Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Asiyependa kambi letu Atoroke.
Atoroke. Atoroke.
Saa 8 za usiku. Asiyependa kazi yetu Atoroke.
Atoroke. Atoroke.
Saa 8 za usiku. Mama de mama kila
Tuko fiti kama chuma. Tuko fiti kama chuma. Box on box day. Yes sir. Tarehe 26. Yes sir. Tuko fiti. Tuko fiti kama chuma.
Tuko chuma.
Master Discipline imekuja. Master Discipline. Master Discipline. Tuko fiti. Tuko fiti kama chuma. Tuko fiti. Tuko fiti. Tuko fiti.
Hey.
Tuko fiti. Tuko fiti. Tukutane tarehe 26. Iddi Pialali. Oya. Umetema sana sumu kwenye mdomo.
Yes.
Natema sumu kwenye mikono tarehe 26.
Yes,
Utampiga ICU. Siongee sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Mfaume Mfaume, Mapafu Ya Mbwa ajabu inauma, right inatoa damu. Maandalizi yanaendelea vizuri ikiwa chini ya usimamizi wa kocha wangu Rama Jah, pamoja na kama mnavyoona tumetembelewa leo na uongozi wetu kutoka NACCOZ team. Naweza nikasema maandalizi yanaendelea vizuri. Yote kwa yote, isingekuwa hapa leo bila Meja Semunyu ambaye ni mwandaaji kampuni ya Peak Time. Hii ni dabi, sijawahi kudharau dabi, nimecheza dabi karibia tano nzima na zote zilikuwa tough. Yote kwa yote naweza nikasema kwamba mchezo ni mzuri, sio mgumu kwa upande wangu kwa sababu nipo na kocha bora na tumejiandaa takriban muda mrefu. Maandalizi haya sio ya kucheza na Iddi Pialali, ni ya kucheza na bondia yoyote mkubwa duniani. Ila kubwa zaidi kwamba mpinzani wangu Iddi Pialali sijambeza na sijamdharau, naweza nikasema ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Tukutane tarehe 26, tuone wenyewe wanasema acha inyeshe tuone panapovuja. Naamini tarehe 26 watu wataenjoy na wataona mtu akichukuliwa akipelekwa ICU. Hayo ni maneno ambayo timu pinzani wanazungumza, na naweza nikasema kwamba hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo, na siku zote asilimia kubwa kwa wenzetu wale waliozoea nyimbo za kuchotae tunaweza kusema mdomo ni nyumba ya maneno. Niwaambie tu kwamba huku hatujaja kushangaa sijui wanyama, hatujaja kushangaa sijui mijoka, huku tumekuja kukata magogo, tumekuja kupanda na milima na kufanya mazoezi mengine kutokana na programu yetu aliyotupangia Rama Jah. Naweza nikasema ni kocha bora, amesema anapokuwepo Rama Jah hakuna kinachoharibika. Tunaamini tu wao wameungana takribani vitongoji karibia hata 100 kwa ajili ya kutaka kuangusha ufalme wa Manzese. Hawatoweza kwa sababu ni bondia ambaye nimecheza dabi kubwa sana. Nimecheza na mabondia wengi sana. Niseme tu Rama Jah anatosha kwa neema aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kipaji chake ameweza kunitrain mimi. Naweza nikasema yeye na watu wake ambao wanaoamini yeye wanaweza kumfanikisha, hawatoweza. Mabibo itabaki kwa Mabibo na Manzese itabaki kwa Manzese. Na nimeshawapiga mabondia wote wanakozi, wakina Habibu Pengo, wakina Deo Samueli na mabondia wengi. Ila niseme tu kabisa Iddi Pialali ameakanyaga. Tukutane tarehe 26, yeye na wataalamu wake, vibabu vyake, vibibi vyake vitaumbuka siku hiyo. Mimi sitemi sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Sababu ni uoga wa mechi, na siku zote miluzi mingi umpoteza mbwa. Mimi nipo na mwalimu mmoja tu akiniambia fanya hivi nafanya. Toka naanza boxing jab right nipo na kocha mmoja, ndio maana kila siku nawapiga, wanataka kushindana na mimi hawawezi, sababu namtegemea Mungu na naamini uwezo ambao niliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kabisa kuungana yeye na makocha, naweza nikasema hao makocha ni mababu pamoja na mabibi na makocha yeye anawajua yeye. Naweza nikasema tarehe 26 napiga wote. Yaani sio yeye, tunapiga wote mpaka waliomzunguka. Yaani hata kama akisema pani na vibabu vyake, vibibi, makocha wake, nani nani, wote napiga. Kashatumia njia nyingi mpaka tumwana ngoja tutoke Mabibo tukajifiche kambi. Yote ni hofu ya dabi. Niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri na ng'ombe anenepe siku ya mnada. Hata kama akisema sasa hivi mimi nipo tayari na tunampiga na tunarudi na gari letu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea mengi sana kwa sababu yeye anaongea anasema oh sijui nini kapiga sijui akina Twa akina nani. Hayo ni maneno ambayo yeye anajimomba fai. Mimi sio muongeaji. Naweza nikasema tu mechi ya tarehe 26 na Iddi Pialali ni kama tembo kumpa nyanya akanyaga. Tukutane tarehe 26.
Kwa majina naitwa Pius Simon Mpenda, ni bondia mzaliwa wa mkoani Mpanda Katavi, na nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha bondia wangu, kapteni wangu Mfaume Mfaume siku ya tarehe 26 anaenda kumpiga Iddi Pialali, na tunawaambia hivi, tunahakikishia kwamba sisi hatuongei sana wala sisi hatutumii ntunguli.
Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu na sisi tunafanya mazoezi kwa bidii kwa sababu tunaamini mazoezi na tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ndio palipokuwa na ushindi. Wenyewe waache wachome ubani, waache wavae vitu gani. Sisi tupo kwa ajili ya ushindi tu, wenyewe wataenda kusindikiza tu na kuwakilisha mikataba ya watu.
Jina naitwa Oscar Richard, ni bondia ngumi za kulipwa kutoka Naccoz Camp. Nachoweza kumwambia mpinzani Iddi Pialali, tumejiandaa vizuri na yeye kajiandaa vizuri. Yeye ni mzuri, sisi ni wazuri zaidi yake. Nachomwambia aje acheze ngumi nzuri, aoneshe kazi kwa sababu tumejiandaa, tutaki masiala. Hii ni dabi. Nataka kuchukua ufalme kote, yani kijiji vijiji vyote vyo vyetu, Manzese Mabibo yote ya kwetu. Kwa hiyo sherehe zitaanzia Arusha siku hiyo mpaka Dar, yani atoki jino moja. Acha inyeshe tuone wapi inapovuja. Ng'ombe anenepi siku ya mnada, wataongea sana, mwisho wa siku kwenye ringi ndio atakwenda kuamua kipi alichokitengeneza, kipi alichotengeneza. Kazi kazi.
Mimi kwa jina naitwa Asmani Juma au unaweza ukapenda ukaniita Asmani Mawe. Mimi na ujumbe kwa Iddi Pialali. Kwa mimi ninavyomuona kapteni wangu yuko fit kama chuma. Afu Iddi Pialali ni bondia ambaye niseme sio kumfananisha na Mfaume. Kacheza na mabondia wengi ndio, lakini sio umkutanishe na Mfaume. Mimi na imani siwezi nikaongea sana kwa sababu Mfaume mimi namjua na nina train naye mazoezi. Umeelewa eh? Kitu ambacho anaenda kukutana nacho Arusha, siwezi nikaongea atapigwa raundi ya ngapi. Hiyo ni siri ya kambi. Nimemaliza. Tukutane tarehe 26 huko.
Mimi naitwa Abdallah Mohamed, ni memba wa NACCOZ lakini pia ni bondia vile vile. Tumekuja kuangalia maendeleo ya bondia wetu championi, mfalme wa ngumi Tanzania. Sisemi mfalme wa NACCOZ peke yake, isipokuwa ngumi Tanzania. Unapomtaja Mfaume unataja kama Messi kwenye mpira, na Mfaume atadhihirisha tarehe 26.
Bwana, asante sana. Tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Rama Jah Ramazani Uwadi, Rama Jah kocha wa NACCOZ, kocha wa mabondia wengi Tanzania hapa miaka yote, na bado niko na mabondia wengi, kwa hiyo tupo tunaendelea na kazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimezipokea vizuri tu kwa sababu kama ngumi Manzese au Mabibo zote nimezileta mimi. Ngumi zilikuwa ziko Keko, lakini Mabibo na Manzese ngumi nimezileta mimi. Na kama yeye anasema kuwa alicheza na mimi, kweli tulishawahi kucheza huko, lakini mimi nikiwa ndo kaka mkubwa au nikiwa ni boxer mkali zaidi ya mabondia wengine. Kwa hiyo yani tutashindana siku hiyo kati yangu mimi na yeye, wala sina wasiwasi naye. Mwache ajaribu bahati yake, huenda ikawa akaangusha ufalme, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Yani hiyo ni haitowezekana kabisa. Kweli anasema kuwa nimemzidi namba. Okay, sawa, nimemzidi namba. Je, sasa yeye ametoa bondia gani tangu aanze kufundisha ambaye anajulikana? Bondia japo mmoja tu, bondia gani? Au ndio huyo Iddi Pialali? Mimi nimeanza kuwatoa huko kina Chiwa Riston long time, kina Mashali boy, marehemu kina Mashali, kina Chui long time, Fadhili Awazi, kina Lampard sasa hivi wako zao Amerika. Nimetoa mabondia wengi kuliko yani kocha wote Tanzania hapa. Niseme labda mzee Kinyogoli, babangu ambaye ni babangu kanilea mimi na kanifundisha mimi boxing, na ndio yeye katulea sisi. Sasa yeye anataka kujifananisha na mimi. Mimi majarida yalishawahi kunitoa kocha bora East and Central. Sasa yeye sijui kama hata yuko katika hiyo moja au mbili katika hao mabondia Tanzania. Hajulikani kabisa yani, hata kwenye 200 hajulikani. Sasa yeye akisema Rama Jah namtambua, sawa, ananitambua kwa sababu mimi niko kweli midomoni mwa watu kila siku na watu wanajua kazi yangu iko vipi. Hatuna kazi mbovu sisi siku zote NACCOZ kama mnavyojua. Na ndio maana imekuwa NACCOZ kubwa Tanzania nzima imeenea. Hizi ni juhudi, lakini tukimtegemea sana Mwenyezi Mungu ndio anaotufanyisha tuko hivi. Kwa hiyo mimi niko na uongozi wangu kama hivi unavyouona hapa. Umeona bwana? Hao wote viongozi wote wa NACCOZ wako hapa kuhakikisha kuwa bondia wetu siku hiyo atacheza vizuri. Lakini Edo ndo siku hiyo hatarudi kutoka Arusha, ataona mbali kurudi Dar es Salaam. Sidhani kama utashangilia na Mfaume pale, yani Pialali ajue hii kazi anayo. Kacheza mechi nyingi Tanzania hapa, lakini hii kazi anayo. Asizanie tu hatakimbizwa tu kama kuku. Kwa hiyo hii kazi kwake. Siongei zaidi, ila vitendo vitaonekana pale.
Kwa majina mimi naitwa Hafizi Mkulu, ni katibu wa NACCOZ Team, timu ya ngumi hapa Mabibo. Timu kongwe kabisa kwenye upande wa ngumi. Tumetoka mbali, tulikotoka mpaka tumefika hapa kuja kuangalia maendeleo ya bondia. Tumekubali, nakiri kusema kwamba tumekubali na tuko tayari kwamba bondia yuko fiti kama chuma. Kwa vitu nilivyovikuta huku sijawahi kuviona maishani mwangu. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba Pialali ajiandae popote alipo. Sisi ni masharifu, huwa hatupendi uchafu.
Sisi kazi yetu ni kusafisha tu, ni watu weupe wasafi. Kwa hiyo kama yeye kipo anachokitegemea, sisi tunaye tunayemtanguliza mbele yetu. Anayesimama mbele yetu hakuna mtu yoyote au kitu chochote kinachoweza kupishana naye. Kwa hiyo akaye akilijua kwamba masharifu tunatangulia, na katika kutangulia kwetu masharifu tunakwenda kusafisha kama bahari, hatukai na uchafu. Kwa hiyo wajipange, utawala wa Naccoz utabaki kuwa pale pale. Hakuna, nasema tena, hakuna mtu yoyote anayeweza kuangusha ngome ya Naccoz ndani ya Mabibo. Mabibo utabaki kwa Mabibo, wengine wataendelea kufuata.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.